Jamii imetakiwa kuthamini mchango wa wanawake katika nyanja za kimaendeleo ikiwemo elimu, afya, uchumi na siasa ili kudumisha sera ya haki sawa inayochangia kupunguza ubaguzi na ukatili wa kijinsia. Hayo yamebainishwa mkoani Arusha na mkuu wa wilaya ya Monduli Joshua Nassari katika maadhimisho ya siku ya wanawake kiwilaya, huku akiwasihi wanawake kusalia katika mstari wa maadili pindi wanapokuwa na kipato kikubwa katika familia.
Sehemu kubwa ya watu ambao wanaingiza kipato kwenye familia ni nani jamani? Ni mwanamke. Na Mungu wakati mwingine anaamua kupitisha baraka ya kipato kwenye familia. Anaweza akapitisha kwa mwanaume au akapitisha kwa nani? Kwa mwanamke. Sasa huo ujasiri na uwezo ambao Mungu amewajalia utumieni vizuri. Msiutumie vibaya kama fimbo ya kuichapa jamii au kama fimbo ya kumchapia mwanaume. Muendelee kuthamini na kuona mchango wa mwanamke kwenye jamii na masuala mbalimbali ya kijamii ya kimaendeleo kama vile elimu, uchumi, afya bora, siasa, lakini katika shughuli mbalimbali nyingine za uzalishaji mali ambazo zimekuwa zikifanywa na wanawake wa taifa hili. Wanawake wana jukumu la kuhakikisha kuwa ubunifu na mabadiliko ya teknolojia inakuwa chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Wanawake wana nafasi kubwa katika jamii, hasa tukizingatia usawa wa kijinsia katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Itasaidia kuchochea maendeleo ya jamii kwa ujumla, na ninyi ni mashahidi. Usawa huu wa kisiasa kwa mfano, leo hii nchi yetu inaongozwa na rais mwanamke. Jamani, mama anaupiga mwingi au upigi mwingi? Anaupiga mwingi mpaka anafanyaje? Mpaka anapitiliza. Haya, huko ananiambia mpaka unamwagika. Mimi nawaambia ameupiga mwingi mpaka ameondoka na mpira. Kwa hiyo kila mwanamke analo jukumu la kutumia fursa zilizopo kwa ajili ya maendeleo na kuhakikisha fursa hizi zinasaidia hasa watoto wa kike ambao ni taifa la kesho. Ninawataka kupitia maadhimisho haya wanawake kuwa chachu ya kuleta maendeleo, kudumisha amani na haki ya usawa kwa kila binadamu bila kujali tofauti zao kuanzia ngazi ya familia. Jambo hili linawezekana iwapo kila mmoja wetu atawajibika kama ambavyo kauli mbiu inasema. Sehemu kubwa ya watu ambao wanaingiza kipato kwenye familia ni nani jamani? Ni mwanamke. Na Mungu wakati mwingine anaamua kupitisha baraka ya kipato kwenye familia. Anaweza akapitisha kwa mwanaume au akapitisha kwa nani? Kwa mwanamke. Inapotokea bahati au neema, Mungu akakusaidia wewe mwanamke ukawa ndo mwenye kipato kikubwa kwenye familia yako, ukawa wewe ndo unaingiza fedha kwenye jamii yako. Jamani, lipo tatizo. Wanawake mkishaanza kuwa mwenyewe ndo mnapata hela kubwa kuliko mwanaume nyumbani, hao ndo wenye kipato, ni mwajiriwa, ni mwalimu na waka wa mshahara, mume sio. Mnapandisha mabega, wengine wanachanganyikiwa, wanapandisha mabega nyumbani, hakukaliki. Mwanamke akirudi nyumbani anataka mume achukue kiti amwekee akae. Mwanamke amesahau hata kwamba pale nyumbani mume, na amesahau Kiafrika sisi tumeambiwa na hata kwenye maandiko kwamba mume ndio kichwa cha nini jamani? Cha familia. Sasa ukishapata kipato kidogo tu kule nyumbani mambo yanaharibika. Niwaombe, nyie ni jeshi kubwa, mmepewa vifua vya kuzuia mazito, mmepewa ujasiri, mmepewa nguvu. Mungu amewajalia kufanya vitu vinne vitano kwa wakati mmoja. Ndio maana mwanamke anaweza akawa anapika huku anafua, huku anamwangalia mtoto, huku anafanya kitu kingine, huku na simu yake iko hapo na chakula hakitaungua. Mimi mwanamume ukiniambia nipike alafu niangalie hata mpira tu wa Simba na Yanga hapo, utasikia nyumba inaungua. Sasa huo ujasiri na uwezo ambao Mungu amewajalia utumieni vizuri. Msiutumie vibaya kama fimbo ya kuichapa jamii au kama fimbo ya kumchapia mwanaume. Lakini nirudi kwa mashirika. Wilaya ya Monduli inayo mashirika mengi sana. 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 Nimekuwa naangalia kule ofisini na hususan kwenye jamii zetu za kifugaji, na kweli tunahitaji mashirika kwa sababu ya mila tulizokuwa nazo huko nyuma na nini, ili tuendelee kumuempower na kumnyonyoa mwanamke, kumnyonyoa mtoto, kusaidia elimu na vitu kama hivyo. Ombe mashirika haya basi. Kazi zenu mjitahidi ziweze kuonyesha output. Sio unakuwa una shirika tunaona unafanya kazi, lakini mwisho wa siku hatuoni output, hatuoni faida na mazao ya shirika lako ni ipi. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nitawaita na Dasi nilishakwambia kwamba tutakutana na ninyi ili tuangalie namna bora ya kuwasaidia mfanikiwe zaidi, na pia tuangalie namna gani ambavyo na ninyi mnaisaidia jamii kweli, kitu ambacho ni tangible, na sio yanakuwa mashirika mengi tu alafu mwisho wa siku yanakuwa ni mashirika ya kupigia au ya kufanyaje. Hapana, hatutaki kuwa na mashirika ambayo ni briefcase NGOs.
Daily News Digital ikataka kufahamu, je, hali ya ukatili ikoje katika jamii hiyo na wanaidhibitije?
Tukiangalia miaka 10 iliyopita na sasa hivi, mabadiliko ni makubwa sana, na mabadiliko haya yamechangiwa na nguvu za serikali kwa kutoa elimu mbalimbali, lakini pia na sheria zilizowekwa za kumlinda mwanamke zimesimamiwa na hivyo zimeweza kumsaidia mwanamke. Kwa hiyo ndio maana unaona we mwenyewe umejionea wanawake wengi wameweza kutoka kufika katika shughuli hii. Hii inaonyesha tu kwamba kuna mabadiliko fulani, japo kidogo kuna changamoto ipo.
Jamii hii kiukweli, mambo mengi ya kusema labda nikija kwenye swala la ukeketaji huwa wanafanya haswa kwa siri, ila kwa sababu ni jamii inayotuzunguka muda mwingi tunaweza kuwa tunapata hizo taarifa japo kwa uchache. Tunachukulia hizo taarifa, tutakapozipata tunazipokea na kufanya uchunguzi. Tunapofanya uchunguzi, basi tunatoa taarifa sehemu husika, au tunaweza tukazungumza pia na familia kuwa hilo sio jambo sahihi kuwafanyia watoto.
Jamii nawaambia hivi, wanawake tupambane pia na wababa tusiwasahau. Tupambane ili tuweze kuidhibiti watoto wasiteseke kwa ajili ya kuteseka kwa ajili ya kubakwa. Watoto wanateseka kwa ajili ya kubakwa, labda kama vile hatuna hela, mtoto anaweza akaambiwa wa kike, akaambiwa na mwanaume, chukua hii hela tufanye nikufanyie hii ukatili ili uweze kufanikiwa kwenda shuleni. Lakini mimi nasema kwa mimi mwenyewe, kwa sisi wanawake sasa hivi, sisi ni jeshi kuu, wanawake watoto wetu hawatatamani hiyo kazi kwa sababu tumepata mikopo, tunapambana, serikali imetuwezesha, tunapambana na ujasiriamali kama vile biashara.